Labda nitakutembelea, lakini nitaiangalia hali ilivyo.
Okay.
Kwa sababu barabara mimi ya Nyamswa kutoka Matawi mara kwa mara.
Okay.
Mara mwisho tulikuwa juzi tu.
Naam, mtazamaji mpendwa wa MuPhilip Media, Injili kwa wote, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mheshimiwa Kanali
Shida sana.
Ilikuwa
Joseph Kolombo amefika hapa katika shule ya sekondari ya Kibiti Boys High School kwa ajili ya kuonana na timu
sana. Ikawa baadaye maji kama yamejaa kabisa Yaani hawa sasa tunasikiliza wale hawa kutoka Mafia wanasikilizia kutoka kutoka wakumbushe ile safari.
ya Caritas Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam na Caritas Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kujadili mambo machache kabla ya kuelekea katika eneo ambalo
Hii yote imepangwa na Mungu.
ni la wahanga wa mafuriko hapa Kibiti.
Na maana sisi kule cha msingi tumekipitisha, kama tutashindwa kwenda huko basi hatutalazimisha.
Lakini mtakuja siku nyingine. Yaani tuweze kusema kwa tuache kama kampeni
Kalenda nyingine ya
Basi ilikuwa tu hivyo Father.
Sawa mkuu. Sawa.
Mungu akubariki sana.
Ngoja basi tu
Sawa. Tupeane hapa.
kabidhi ya
Sawa. Muda wote uko hapa. Kule anapokea nini?
Naam, hii sasa ndio misaada ambayo ya magodoro inayopelekwa kwa wahanga wa mafuriko Kibiti. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Kibiti yuko hapa, naibu katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Padre Chesco Msaga pia yuko. Godoro linashushwa ili weze kupata picha kadhaa hapa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, haya ni magodoro ambayo jumla yake yako 150 ambayo Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC wakishirikiana na Jimbo Kuu la Dar es Salaam pamoja na wadau wengine Rapid tumeleta msaada huu kwa ajili ya ndugu zetu ambao wamepata na mafuriko. Hii ni mwanzo tu. Waamini wa jimbo la Dar es Salaam, waamini wa Tanzania na watu wengine wenye mapenzi mema wametoa vifaa hivi kwa ajili ya ndugu zetu ambao wana mahitaji ya pekee. Na sisi bado tutaendelea kupiga debe kuhakikisha kwamba kama kuna mtu mwingine yeyote yule mwenye mapenzi mema ambaye angependa kutusaidia kwa ajili ya ndugu zetu waliopatwa na mafuriko, sisi bado tuko tayari kufanya hilo. Kwa hiyo ni sehemu tu ya kuwa na karibu zaidi na ndugu zetu ambao wamepata shida. Kwa hiyo tuna magodoro 150, tuna mablanketi 125, tuna mashuka 120, tuna neti 100. Tumekuja vile vile na viatu vya aina mbalimbali, tumekuja na nguo pia za aina mbalimbali, tumekuja na vyombo kama sahani, vikombe na vitu vingine ambavyo tuna imani kwamba wanavihitaji ndugu zetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaomba upokee hivi kwa niaba ya wananchi ambao wana mahitaji.
Naomba tupate.